Hi guys, karibuni sana, karibuni sana darasani. Leo tuende tukajifunza jinsi ya kusuka nywele yetu hii nzuri. Kwanza tutakuwa na jeli yetu kama tulivyoonyesha hapo, ambayo tutatumia kusukia ni jeli ya Olsam. Then tutakuwa na rasta yetu hiyo, rasta ya maridadi kutoka kampuni ya Prima Afro. Then tutakwenda kusuka. Style yetu ya leo tunakwenda kusuka ni style ya tunakwenda kuweka zile lock chini kama ile style ya kusukia invisible lock, lakini sisi tutatumia rasta za kawaida na tutakwenda kusuka mabutu yetu ambayo ni knotless kubwa, then tutakwenda kuziloki chini. Naomba tuwe pamoja, ungana na mimi kama wewe ni mtu wa saluni ama ni mwanafunzi huko nyumbani unapenda kujifunza masuala ya urembo, basi ungana na mimi katika darasa hili, twende pamoja. Kama unavyoona, hatua yetu ya kwanza tumekwenda kupaka jeli upande wa chini, tutapaka na upande wa juu, then tutakwenda sasa kuandaa nywele zetu, alafu tutakwenda kusuka. Kumbuka uko na mimi mwalimu wenu Faith, tutakwenda kuwafundisha hapa. Na pia kwa wale ambao mtapenda kupata masomo mengine tofauti tofauti na ambayo tunaleta hapa, please usisahau kutuma hapo kwenye comment utuambie ni darasa gani ambalo ungependa tukufundishe, alafu sisi tutakwenda kuleta hilo darasa hapa. Lakini kwa leo tuwe pamoja hapo. Kama kuna darasa lililopita kuna mtu ameomba kujua jinsi ya tofauti ama aina ya steaming, na promise kwamba baada ya darasa hili tutakwenda kuleta hilo somo la ufahamu ama jinsi ya kutambua aina za steaming. Kwa hiyo yule aliyotuma komenti yake tumeipata, na napenda kuwasisitiza wengine pia, kama utapenda au kuna kitu unapenda tulete darasa hapa, please usisite kutuma komenti yako hapo. Pia usisahau kulike, na kama ni mgeni usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Jamani, naomba tu active, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili tuweze kuwaletea masomo mengi mengi mazuri zaidi. Na kwa wale ambao watapenda masomo yetu ya physical, sisi tunapatikana Tegeta Azania na tunatoa mafunzo ya urembo na ususi, makeup, kupamba maharusi, kusuka mitindo yote na shughuli nyingine zote za saluni. Napenda kukumbusha mafunzo yetu yote ni ya vitendo. Tunapatikana Azania na tutakufundisha kwa upendo kabisa, na mafunzo yetu ni rafiki kwa ada ya shilingi 300,000 tu ya Kitanzania. Tutakufundisha vitu vyote hivyo, na pia kama haitoshi tutakupa mwezi mmoja wa kufanya field kabisa, na huo mwezi hautalipia gharama yoyote. Utakwenda kufanya field ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo kwa 300,000 yako utasoma miezi mitatu, lakini pia utafanya field ya mwezi mmoja bure. Karibuni sana wapenzi. Yes, kama mnavyoona hapo tunaendelea kusuka nywele yetu. Kumbuka nimesema leo tutakwenda kusuka knotless kubwa kubwa, si tuhitaji hii. Tunasema ni knotless kubwa kubwa, lakini tutakwenda kuzifanyia lock chini. Mteja wetu aliomba chini tumfanyie lock. Hizi lock jamani, imekuwa ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi. Wengi wametoa comment kwamba zinafunguka. Sasa leo nitakwenda kuwapa njia rahisi sana ambayo utaenda kuifanya kwa wateja wako, na hisi haitasumbua na utaipenda na ni rahisi. Tutakwenda kusuka nywele zetu kichwa kizima kwa kufuata staili hiyo. Hizo ni knotless tu kubwa kubwa, zile jumbo tunazisuka kubwa kubwa hapo, then alafu tutakwenda kuangalia hatua gani ambayo itafuata. Utasuka nywele yako, hizo ni knotless, utakata kwa size hiyo kubwa kubwa, ama kama mteja wako atapenda ndogo ndogo, inategemea. Kwa hiyo utakwenda kusuka kichwa kizima, alafu tutafuata step namba 2. Step namba 1 ni kusuka mabutu yetu kichwa kizima kama ambavyo tunasukaga kawaida. Hiyo ni knotless. Then tukishamaliza sasa tutakwenda kufuata hatua inayofuata. Jamani, mafunzo haya yatakwenda kuwasaidia kwa wale ambao pengine una saluni lakini kuna vitu baadhi labda vinakushinda, kuna misuko mipya kama hii inaingia. Please usikae mbali na chaneli hii, tutakwenda kukupa vitu vizuri. Au kama ni mtu tu uko nyumbani unatufuatilia kupitia chaneli yetu, usisahau kutufuatilia na usisite kufuatilia kila siku, tutakuwa tunaweka mafunzo mbalimbali hapa. Kwa hiyo hujakosea, uko mahali sahihi kabisa. Tutakwenda kutoa mafunzo kwenye chaneli hii bure kabisa. Nipende tu kusisitiza ambao ni wapya, kama umepita tu umekutana na channel hii, please usisahau kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu itakuwa ina manufaa kwako. Subscribe kwenye channel hii, na kama ni mwenyeji, please usisahau kulike na kushare channel yetu. Share video zetu na wengine ili wakapate kujifunza. Unaona tunakuonyesha hapo, hizo ni nywele ambazo tushasuka tayari. Sasa tutakwenda kusuka hivyo kichwa kizima. Yes. Baada ya kumaliza kichwa kizima, sasa tuende tukaone hatua inayofuata. Hapo tushafunga nywele baadhi. Angalia sasa tunavyofunga.
Unaona tunavyotengeneza hiyo lock. Utakunja kulingana na urefu ambao mteja wako ameutaka. Sisi mteja wetu alichagua saizi hiyo hapo ni bob, lakini haikuwa fupi sana wala sio ndefu sana. Umeona tunavyofunga? Utafunga, ukimaliza unaiweka hivyo vizuri. Then utachukua kiberiti chochote kile, kiwe cha kawaida au kama sisi tunachotumia hapo cha gesi. Hakikisha unachoma alafu unaibana vizuri. Hivyo tunavyofanya na vidole hivi ni kuibana vizuri isiweze kufunguka. Kwa sistimu hii hakika ukiitumia nywele yako haitafunguka kabisa. Hiyo tunakuhakikishia kwamba hapo utakuwa umeweka roki ambayo haiwezi kufunguka. Utakunja nywele yako. Unaona tunavyokunja? Hapo unapozungusha hakikisha unaibana vizuri. Bana vizuri. Nafikiri darasa la kusokota hivi lilishakuja, tulilileta hapa. Kama lilikupita unaweza kupitia video zilizopita jinsi ya kutengeneza hii lock. Leo kitu ambacho nakwenda kuongeza ni jinsi ambavyo utafanya ili nywele yako isiweze kufunguka. Wengi wanalalamika kwamba lock ukitengeneza ukiacha yenyewe peke yake inafunguka. Sasa tumia njia hii, choma na kiberiti chako vizuri, alafu unaibana ili kufanya ile sehemu isiweze kujifungua kabisa. Unapochoma na huo moto na ukaibana, haiwezi kufunguka kabisa. Unaona hiyo njia jamani? Jamani, mteja wetu alipendeza. Hiyo njia ni nzuri, alafu ni rahisi. Please jaribuni njia hii, mtakuja kunipa matokeo ambayo ni mazuri. Tumeona vilio vya wasusi, kuna vitu ambavyo tunapitia, changamoto ambazo tunapitia. Kwa hiyo tutakwenda kusaidiana kutatua changamoto mbalimbali kwa kupitia video zetu. Basi kama mnavyoona hapo, tutaendelea kusokota. Tutafunga hizo nywele zetu mpaka kichwa kizima zitakapokamilika kwa kutumia staili hiyo ambayo ni nzuri na itakwenda kumfanya mteja wetu aenjoy na nywele yake. Hii ni nywele nzuri ambayo unaweza kusuka kipindi hiki cha joto kwa sababu itapunguza mrundikano wa nywele kichwani, lakini pia inapitisha hewa kwa sababu tumesuka kubwa kubwa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha joto ni nywele ambayo tunaishauri mtu unaweza kumsuka kwa sababu unaweza kusuka kwa ukubwa ambao unautaka, lakini utakapozikunja zinasaidia mteja wako kumfanya ajisikie vizuri, zisimgasigasi kuliko ambavyo zingeachwa. Yes, hebu angalia sasa. Huo ndio muonekano wetu wa mwisho. Angalia zinavyoonekana. Angalia alivyopendeza. Jamani, nywele ni nzuri, nzuri sana. Inapendeza na ni nywele ambayo iko simple. Kama ulikuwa unapata shida jinsi ya kusuka, basi nafikiri leo nitakuwa tumekwenda kujibu maswali yako, au ulikuwa unafikiria ni jinsi gani ambayo utafanya nywele yako ikae vizuri isifunguke. Angalia mrembo wetu jinsi anavyoonekana, alikuwa amependeza na nywele yake ilikuwa ni simple. Yeah, like that. Ilikuwa imependeza sana. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanapata shida, I hope nitakuwa nimejibu maswali yenu vizuri. Na kama kuna chochote jamani, usisite kutuachia hapo kwenye comment yako, lakini usisahau kutupa request yoyote ambayo utataka tufundishe kwenye madarasa yetu. Mimi niseme nawapenda sana, karibuni tena katika darasa lijalo. Mlikuwa na mimi Mwalimu wenu Faith, nilikuja leo kuwafundisha nywele yetu hii ambayo ni knotless simple ambayo tumesuka juu na lock.